Mizunguko yangu imenifikisha Arusha, moja kati ya miji au majiji ambayo nayapenda sana kwa sababu ya hali ya hewa yake. Nini kimenileta hapa? Ni ile ile kufuatilia miradi ya uendelezaji miji kimkakati. Arusha hapa inasimamiwa na ofisi ya Rais, mradi huu TAMISEMI, lakini inatekelezwa na TARURA. Niko Arusha kwa ajili ya kuangalia miradi mbalimbali na pitia kuangalia vitu ambavyo vimefanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Twenzetu, ungana na mimi. Bwana, si nimekwambia niko Arusha, niko eneo linaloitwa Sombetini. Hii barabara niko na mdau hapa nitazungumza naye, lakini najua miaka kadhaa nyuma ilikuwa ni eneo ambalo yani ni vumbi mwanzo mwisho. Naangalia miradi ambayo ni miradi ya kuendeleza miji kimkakati, na kama nilivyosema Arusha ni moja kati ya hayo maeneo ambayo imepata bahati ya kuchaguliwa. Hii barabara imekamilika lini?
Hii barabara imekamilika muda si mrefu sana.
Miaka miwili.
Hapana.
Kabla ya hii lami hali ilikuwaje?
Kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri kabisa ya kuhusu miundombinu ya hii barabara, ilikuwa ni mbaya sana. Mathalan ukiona mvua kama zinaponyesha kule juu Ngarenaro na hii barabara ilivyokuwa iko chini, inakuwa kama ni mfereji wa barabara.
Ulikuwa kama ni mto.
Kwa hiyo wakazi wote wanaoishi mtaa wa Ngusero, wanaoishi mpaka kule Kisimabomba na mtaa wa Jeiara na Kirikabii, wote walikuwa wanakosa kupanda daladala hapa. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda kupandia daladala, gari zinapita kwa tabu, kwa sababu hiyo mvua inapokuja mtaro unapokuwa yani barabara inakuwa kama mtaro.
Gari zilikuwa zinapita kwa tabu.
Maana yake kuna sehemu inafika inakata barabara kabisa. Kwa hiyo mawasiliano yanakuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo watu wakawa wanaruka kwa miguu wanakwenda kupakia magari kule barabara ya Mbauda ili waweze kwenda mjini. Lakini kwa sasa hivi kama unavyoiona hii barabara ni kwamba usafiri sasa hivi unapatikana mpaka saa 6 usiku.
Hii barabara hapana, ye omi, mimi nashukuru sana hii barabara, nashukuru sana kwa kweli.
Tuitoe kwanza, tuivunje.
Mzee Magufuli namshukuru kwa hiki kitu alichotuletea. Yaani tulikuwa tunatembea na miguu, tunatembea na miguu mpaka kule mjini, kwa maana hakuna gari. Barabara ilikuwa mbaya kabisa, haifai, haifai kabisa. Pili, kuna hospitali, akina mama sasa hivi wanaburudika, iko hapa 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 nyuma yako.
Hospitali iko sehemu gani? Hatari.
Hospitali nzuri kabisa, dispensari yetu ni nzuri na imeboreshwa vizuri, ina dawa. Kwanza kabisa barabara hii inapita magari, akaweka na vivuko vya kufuga vya kupita. Kwa kweli namsifu Magufuli.
Zamani ilikuwaje wakati, kwa sababu sasa hivi barabara ina taa, kulipokuwa kuna kiza kwa wanawake, kina mama, watoto wa kike, hali ilikuwaje?
Kulikuwa kubaya, kulikuwa kubaya, kulikuwa kubaya sana. Kwanza watu walikuwa wanapita wananyonga watu wengine njiani. Sasa hivi vizuri kabisa, tunapita vizuri. Na kitu cha kwanza kabisa namsifu mzee Magufuli. Magufuli, Mungu ambariki huyu mwanangu, ampe baraka nyingi, kwa maana ametukaribisha, tumekuwa wazuri kama hii kipindi ya corona. Angalia, tunatembea barabarani vizuri, tunaenda barabarani vizuri, hakuna shida.
Ziara yangu ya Arusha bado inaendelea. Nimefika sehemu nyingine tena inaitwa Klokoni ambako kuna masoko tuseme ya nguo zaidi, lakini hii ni sehemu nyingine tena ambayo barabara imepita, barabara ya kiwango cha lami, lakini kabla ya barabara ya lami kulikuwa kuna barabara ya vumbi. Unapozungumzia biashara ya nguo kama ambavyo unaangalia hivi, ni kwamba vumbi ni vitu ambavyo haviendani, lakini bahati nzuri utaratibu wa barabara ukapita. Niko na mwenyekiti ambaye alishang'atuka, lakini alikuwepo wakati ujenzi wa barabara unaendelea. Maisha yalikuwaje kabla ya barabara ya lami?
Kwa kweli maisha yalikuwa ni magumu, yalikuwa magumu kwa sababu kuu kama tano. Kwanza tulikosa wateja, pili vumbi lilichafua nguo, pia sisi wenyewe kwa afya, yaani ilionekana karibu asilimia kubwa ya wauzaji tukawa tunaumwa vifua.
Ilikuwa ni mbaya. Wakati wa mvua?
Wakati wa mvua maji ndio kwanza, yaani yote yanaingia ndani kwenye biashara.
Sasa hivi hizi barabara naona zina taa vile vile. Kwa ina maana sasa hivi wakati mwingine biashara inakwenda mpaka jioni.
Ndio kwa kweli kuhusu hii barabara, yaani imetupa manufaa makubwa. Kwanza imetuongezea wateja, pili tuna muda wa kufanya biashara umeongezeka,
Umeongezeka.
Kuna mpaka usiku.
Ehe. Tatu, kuna sehemu ya kupaki magari tulikuwa hatuna. Lakini tunashukuru mradi, barabara, sehemu za kupaki magari ya wateja pia na ya kwetu pia. Tunamshukuru sana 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 Rais wa wanyonge Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutuletea hii barabara yenye gharama zaidi ya milioni 517.7 kama sikosei.
Ndio.
Yaani hilo tunamshukuru sana, na nyinyi mtufikishie salamu.
Sawa.
Na sisi tunasema hivi, ahadi yetu kwake mwezi wa 10 lazima tumpe kula zote za ndio.
Niambie, kabla ya barabara kujengwa na sasa hivi kuna tofauti ya kimapato?
Kuna utofauti mkubwa. Kwanza nguo zetu ziko katika mazingira mazuri, mazingira ya kuridhisha kiasi kwamba mteja akija mahali hapa hakika anaona ile bidhaa ni nzuri. Pia sisi tunapunguziwa ule ugonjwa wa kukohoa kohoa mara kwa mara. Sasa hivi kidogo tuko vizuri.
Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.